Sulhul Hudaybiya wa atharuhu, sulhu ya Hudaybiya na athari zilizopatikana katika suluhu hiyo. Kipengele cha kwanza katika vipengele ambavyo walivyokubaliana, wanasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yarji'u ma'al muslimina hadha al-'am wa yadkhulu Makka al-'am al-qadim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama warudi Madina na wasiingie ndani ya Maka mpaka katika mwaka ambao unaokuja. Akiwemo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia Rasulullah, alasna ala alhaqi, je, sisi hatuko katika haki? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia hivyo ndivyo, lakini Umar, sikiliza, mimi katika hili ninaongozwa, naelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala mimi siwezi kwenda kinyume. Na hili ni funzo. Viongozi tuangalie maslahi ya muda mrefu, tusiwe na miono ya kutazama hapa. Na kipengele cha pili ambacho walikubaliana, antudha alharu baina alfariqaini 10 sinin, isimamishwe vita, yasimamishwe mapigano baina ya makundi mawili, makundi ya washirikina wa Maka na kundi la Waislamu. Na hapa tunapata pia nafasi ya amani katika jamii, lakini pia katika dawa. Uislamu hauwezi kwenda mbele katika mazingira ya kawaida kama amani hakuna. Ndani ya hii miaka miwili walisilimu watu ambao hawakusilimu ndani ya miaka 19, miaka iliyokuwa ya fujo. Swala la amani tusilitizame katika mtazamo wa kisiasa. Unahitaji amani ili utekeleze hizo ibada, ili utekeleze lile jambo ambalo ndio lengo la kuumbwa kwako. Tusihamasishwe vitu havina msingi, tusihamasishwe na watu ambao inawezekana wao wana sehemu za kukimbilia. Wewe unakimbilia wapi? Anasema man arada an yadkhula fi ahdi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dakhala fihi, kwamba yeyote atakayeweza kwa maana kuwa katika upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkataba huu, basi ataingia katika upande huo. Wa man arada an yadkhula fi ahdi Quraish dakhala fihi, na yeyote ambaye atakayetaka kuingia katika upande wa Makuraish. Lakini pia athari ya kipengele hiki, ndugu zangu katika imani, ndio fathu Makka. Mtu naweza ukaona kwamba swala hili kwa nini wa hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kheri. Mkataba pia Muislamu unaweza ukaingia na asiyekuwa Muislamu, mkataba ambao una maslahi na Uislamu, mkataba ambao haukiuki taratibu ambazo Uislamu umekwisha zielekeza.